Asante sana, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha mziki na burudani. Na hapa nimekusogezea mwanamziki maarufu sana ndani ya kambi, Young Fisi kwa jina maarufu, lakini pia ametoka kwenye lebo kubwa ya True Music. Na hapa tuko hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Ni kuombe tu usogee karibu ya screen yako ya simu ili tupate kuburudika kwa pamoja. Usikose kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Naamini siku ya leo utaburudika. Msanii, mambo vipi?
Sana.
Uko safi kabisa?
Ah, sana.
Habari za nyumbani?
Allah na bless.
God ana bless.
Ndio.
Yeah, God ana bless inamaanisha kitu gani?
Ah?
God ana bless inamaanisha.
Anabariki maana yake bro.
Ah, Mungu anabariki.
Ah.
Kwa wewe kama Fisi, siku ya leo umejisikiaje kwanza?
Ah, fresh tu bro, kwa sababu imefika na bado ni alfajiri au tuseme ni asubuhi.
Yeah.
Ah, tumefurahia kwa sababu ni siku nyingine tumebadili.
Yeah, asante sana.
Ndio.
Bana, nini kuombe ukusogeza kwenye simu ya kiganjani kwako ili tupate kuburudika kwa siku ya leo kwa pamoja. Na bila shaka nimekusogezea msanii maarufu sana ndani ya kampu anaitwa Young Fisi, na hapa tuko kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na mambo ambayo yanakwenda kujitokeza ndani ya kempo. Ilikuweje kutoka kwenye lebo yake nzuri sana True Music, na kwa sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye. Zote ni faili ambazo tunatakiwa tuzifunue hapa kwenye ukurasa wa MBL Online TV. Mimi ni Mbraziliano, kwenye upande wa kameramani nipo na Rojo Rojo Limited, bila shaka huyu ni Mondi. Fisi, ni kwamba mbele yetu kuna mambo mengi ambayo yapo, kuna faili nyingi ambazo tunatamani kuzifukua. Sijui katika haya yote tuanze na ipi na ukweli wake ni upi kuhusiana na wewe kujitegemea kimziki, ilikuweje pale kwenye lebo, kitu gani ambacho kilijitokeza kiasi kwamba uanze kujitegemea, na vipi auogope kuona kwamba watu wengi sana wakitoka kwenye malebo hapa kwetu kambini huwa wanakwenda na wanazima kabisa. Kwa kweli sijui unaweza ukatueleza nini kuhusiana na yote ambayo nimetoka kuyaeleza sasa hivi.
Oh, cha kwanza mimi sijajua kama umekuja kuniuliza kuhusu swala gani. Hapo umesema unataka ni ujue.
Yes.
Sasa unataka ujue, yani mimi sijaelewa.
Swali langu lipo hivi, tunahitaji kufahamu safi, kwa sababu tunaona ngoma nyingi sana ukitoa peke yako. Je, tayari ndio umekwisha kujiondoa kwenye level ya True Music au vipi?
Na kwanza kunaga label True Music. True Music waga inakuwa ni bendi, ilikuwa ni bendi tuseme. Sio tena kuwaga, ilikuwaga ni bendi. Na tuseme bana Ponga ndio ilikuwa label. Na mimi nilianza ku True Music. Unaona, nianza True Music tukafanya lebo, baadaye hapo tukageuza lebo, na tukafanya bendi, baadaye tukageuza bendi kuwa lebo. Na sasa hivi ilikuwa ni lebo lakini nimeamua kujiondoa kidogo yani. Tuseme siko pale tena kwa sababu ya tuseme vitu vyangu binafsi ambavyo mimi navijua, ndio.
Yeah. Asante sana. Na kwa sasa hivi kwako wewe, baada ya kuondokana na lile kundi, unajisikiaje kwanza kwa upande wako kufanya kazi peke yako?
Kwa sasa hivi kwanza mimi sifanyi kazi tuseme. Japokuwa nimeachia kazi siku za hapo nyuma ambazo zilipita miezi kama ni mwezi hapo nyuma.
Kuna kazi nyingi sana umeachia kazi na Bobo GM, umeachia kazi yako wewe mwenyewe, na kuna kazi nyingine ambayo tuliona ma challenge wewe pamoja na mwanadada Huba.
Ni hivi mimi naweza nikaachia kazi lakini sifanyi kazi bro. Ndio, nimeachia kazi lakini sifanyi kazi. Hizo ni kazi ambazo zilikuwa zamani sana. Yaani naweza zipromote, lakini ukiangalia kipindi ambacho nilikuwa na promote hizi kazi ni zamani sana. Kitambo, lakini nimekuja kuzipost sasa hivi. Nimeona tu channel yangu isikae nini? Isikae kimya. Sio eti nimepost kwa sababu eti ni nyimbo ambayo mimi naitegemea eti acha nipost sasa nyimbo, hamna. Alafu hata kama mseme eti nimepost fresh, lakini hakuna mtu ambaye alionaga promotion yangu ambayo nimepromote eti naanza eti nyimbo hivi na hivi, hamna. Nilipostigi tu na nikaiacha pale YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuseme nafanya lakini ni kama vile mimi sijakuwa vizuri kwa upande wangu, sijakuwa vizuri maana mimi na mambo mengi sana bro.
Yeah.
Ndio.
Asante sana. Pengine tunatamani kufahamu kuhusiana na kusema kwamba mambo yako wewe haijakuwa vizuri. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe usifanye kazi?
Oh, cha kwanza unajua mtu akikuwa na vitu vyake binafsi bro.
Yeah.
Vya kifamilia au vya kimwili ambavyo vinamzunguka yeye, sio kila mtu ajue sasa. Yeah. Naweza kuwa na vitu ambavyo vinanizunguka mimi kuhusu familia au kimwili wangu mimi hauko fresh. Kwa hiyo vyote ni vitu ambavyo mimi sikuagi mtu ya kuviongea kwenye media au public watu wajue, no.
Yeah.
Ni vitu vya secret kwangu mimi.
Yes.
Yeah, of course.
Yeah, asante sana. Na pengine tunatamani kufahamu sababu new generation ambapo ndo kizazi chenu. Tunatamani kuelewa kuhusiana na mziki wa hapa sasa kwetu nyumbani. Kifupi, kuna watu ambao wamekupa tumaini wakasema kwamba Young Fisi anaweza sana kuliko msanii mwingine yeyote yule. Kwa hiyo wanategemea mambo mazuri kutoka kwako ndani ya mwaka huu. Sijui kwako wewe hili nalo unalipangiliaje?
Kwanza mimi brother, mimi so new generation, no.
Yeah.
Wewe ni jenda?
Blaza, mimi nimeanza zamani sana.
Yeah.
Muziki nimeanza zamani sana sana.
Kweli.
Mimi so mpya kwenye game ile, hamna. Kama kuna tuseme wakimuita Follow Legend, pia mimi wataniita legend, maana tulianzia wapi? Pamoja. Na inawezekana hata mimi nilianza mbele yake. Unaona, lakini tuseme wao wanafanya vile kwa sababu wanaangalia level. Shida hapo muziki hapa kwetu hawajuagi hivi ni wanaangalia level yangu na wale kina nyunyu wale ambao wanasema eti ni wapya, eti tunalingana level, lakini tukisema kwa new generation mimi sipo huko, maana kwanza hizo tunzo zao sasa sijui za chipukizi bora nilichukuaga miaka hiyo. Unaona, nilichukuaga tunzo miaka hiyo. Yani mimi ni wa zamani sana brother. Sana tu tuseme sana.
Kwa hiyo kwa upande wako kuhusiana na new generation unasema kwamba hizo hapo sio topic zako, kwa sababu wakimuita Follow Bugatti kwamba ni jenda na wewe pia ni jenda kwa sababu umeanza mziki kwa pamoja, au si?
Nikuulize swali brother.
Yeah.
Hivi unaweza kumuita Emoda ni new generation?
Muda ni jenda.
Sasa mimi na Emoda tulianza muziki pamoja.
Mlianza kwa pamoja.
Ndio ujue kama sasa mimi ni wa zamani sana. Kwa hiyo ni hapa nyumbani kwetu tunaangaliaga ile tuseme level. Mtu akikuwa hii ni level, hawa level yao inaendana. Kwa hiyo tunapanga wote ni new generation. Na kumbe wala. So hivyo waangalie mtu ameanza kufanya kazi lini. Mimi sikatai.
Yes.
Kama gisi wanavyonichukulia mimi ni hivyo, lakini mimi sikatai. Lakini mimi kwa upande wangu mimi sijichukulie namna hiyo. Sijichukulie kama ni mpya. Mimi sio mpya bro.
Yes.
Wapya ni wale kina Bobo ni wapya wameanza nyuma hapa, kina Frank sio wameanza nyuma, kina au Vibration ambao si ndio wanasema ndio wanatulinganisha pamoja.
Vibration kina Classic wale.
Wote ni ndio wapya.
Yeah.
Hao ni wapya, kina Bido Bido ni wapya.
Yeah.
Lakini mimi sio mpya brother.
Kina Kizoboi
Kiziboi naye ni wa zamani.
wa zamani sana.
Kiziboi alianza fanya muziki akaenda Dar es Salaam, akakaa miaka na miaka. Lakini alikuwa ashafanya nyimbo huko.
Yeah. Kwa hiyo unaona kwa sababu kulinganisha kwamba wewe wakikuweka kwenye nanili hii ambayo tunaita new generation, kwa upande wako wewe hicho kitu unakisikiaje kwenye moyo wako?
Unaona? Cha kwanza ni vizuri.
Yeah.
Ni vizuri. Alafu cha pili pia ni vizuri pia kwa sababu unajua mazingira ya mtu ukiwekwa wewe usikatae.
Yes.
Usikatae, lakini wewe ukweli wako baki pale, useme ukweli wangu mimi so, lakini wakiweka basi fresh. Fresh mimi sikatai. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kitu gani kutoka kwa msanii Young Fisi, ambapo nikizani bila shaka mlipambania level ya True Music ili pate kusimama na jina kubwa lilionekana kwa upande wenu, na kwa sasa hivi bila shaka ni kwamba kuna watu wengi sana ambapo sura yako ilikuwa ni adimu sana hata kwenye vipindi kama na hivi kwenye media za hapa kwetu nyumbani. Yeah, sijui unaweza ukatuambia nini, tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Cha kwanza mimi sikuwepo.
Yes.
Tuseme kwanza mimi nilikuwa na busy na mambo yangu mengine ya kifamilia, ya kibiashara vyangu, yani ya kimwili wangu pia.
Yes.
Yani kuna mambo ambayo yalikuwa yananizunguka. Kwa hiyo mimi cha kwanza siwezi nikasema eti nitakuja tu, eti nitakuja na kuanza fanya kazi vizuri. Hapa dakika 0 tu nafanya, hamna. Mimi sikuwagi hivyo bro. Mimi siko kama watu wengine eti nije tu na kwanza sema eti mimi nitakuja na nastua, lakini kikubwa tu mimi najua muziki wa hapa Nyarugusu vizuri. Kwa hiyo mimi kufanya kazi nzuri ni kawaida.
Kweli.
Yaani nikiamua nifanye kazi najua mashabiki zangu wanapenda wapi, najua Nyarugusu inapenda kitu gani, najua muda huu nitafanya kitu hivyo atakubali watu gani. Yaani kwa hiyo mimi najua nikisema hata mimi nifanye miaka 50 sifanyi muziki bro.
Yeah.
Lakini nikiamua tu nifanye muziki, sharti ya kama kutakuwa baada ya wiki au tuseme mwezi, kama kutakuwa nyimbo ambayo ita trend ya kwangu, labda mnitimbue. Lakini sasa nikiamua tu nifanye muziki. Sema watu wengine wanaonaga mtu kama akiona mimi siko busy sana muziki, niko busy na mambo yangu mengine. Unaona? Tunaweza tukakaa hapa kumbe mimi na wewe na mimi na wao tuko tofauti. Mwisho siku tunakuja huku tena tunaanza kushindana huku fulani fulani, tunakuja sisi tuko kwenye vumbi brother, tutakataa. So hapa ni nyumbani kwetu, tutafanyaje?
Yeah.
Hatutapakataa, tutaenda wapi lakini tutarudia hapa, ndio mwisho wetu tu.
Kweli.
Ndio.
Yeah. Pengine watu wa Nyarugusu mpaka sasa hivi hawajakuelewa walitaka kumaanisha kitu gani?
Sehemu gani? Maana nisema vitu vingi.
Maana hapo ambapo ulikwenda kuongelea, sijui mimi nimeona Nyarugusu, naifahamu Nyarugusu, kwa hiyo mimi naweza nikakuja, siwezi nikasema kwamba nitakuja kwa utofauti na namna kama na hii. Tutegemee kitu gani kwa sasa hivi? Maana watu wa Nyarugusu wanatamani kusikia kwamba wewe Young Fisi unafanya kazi na wanatamani kuzifuatilia kazi zako na wapate kuziona kwa ukubwa kama gisi walivyokuwa wanakupa tumaini pale True Music.
Cha kwanza ukiangalia hata kwenye Tuseme kwenye nani zangu, nani platform zangu, kama mnaona na posti vitu kuhusu kazi, hamna.
Platform. Yeah. Yeah.
Mkiangalia tu vizuri, mimi siposti mambo ya kazi. Nikiposti kitu labda niposti picha yangu, nikiposti kitu ni kama msanii amesema naomba unisaidie kunifanyia challenge kwenye account yako, nafanya. Lakini za kwangu bro, yaani muangalie kuanzia tu sijui hata hii nyimbo ambayo nimeposti siku hizi ambayo nimeposti hii ambayo tuko na Bobo hapa. Hakuna tini nimeposti TikTok, tuseme Instagram, Facebook, labda tuseme WhatsApp link na fresh.
Unaachia.
Na link si link kawaida, ukisha posti kazi lazima utie link pale nani status ni lazima. Lakini tuseme tia maana mimi sioni kama kulikuwa kuna kazi mimi ya kunipush. Tumefanya kwa sababu ni kufanya, lakini sikuona kama kuna kazi mimi ya kunipush eti niwekee nguvu sana. Lakini mimi nikisema eti niwekee kazi ngumu, mimi na mitandao mikubwa blaza.
Yes.
Mimi na mtandao ambao watu wananisikia muda wote. Nikifanya kitu kitaenda tu.
Ukihitaji kuongea na wana Nyarugusu unaongea nao kupitia channel yako.
Basi.
Yeah. Na pengine tuzungumzie kitu kimoja kuhusiana na collaboration ambayo ulikwenda kupiga ngoma wewe pamoja na Bob GM. Hili limekaaje? Timu Kiba na Timu Monde kukutana kwenye collabo. Mashabiki walizungumzia kitu gani kuhusiana na collaboration yenu, na aidha pale ambapo walikuwa ni wasimamizi pengine wa True Music ambapo mlikomalia kwa pamoja, waliongea kitu gani wakina Follow pamoja na wakina Dalton ambapo kwa sasa hivi ni mchungaji Majaliwa huyu?
Cha kwanza ile nyimbo. Cha kwanza mimi niseme sijaelewa pale unaposema team sijui team Kiba, sijui team Mondi, hapo ndo sijaelewa.
Kwa sababu nazungumzia kwa sababu kitu gani hapa, kuna kundi ambazo zina ushindani mkubwa, zilikuwepo na ushindani mkubwa.
Ngoja nikuelewe kidogo. Sorry kidogo.
Ukimwangalia Bob GM, ya bila shaka
So wewe ukisema team Kiba, team Mondi, maana yake wewe nikizani wewe unazungumzia kuhusu sijui Follow na Nyago.
ya
Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa sipo kwa Follow na kipindi hicho Bobo alikuwa hapo wapi? Kwa Nyago. Kwanza hiyo nyimbo brother, sio eti tumeamua tufanye sisi, hamna. Hii nyimbo tumeunganishwa. Yaani aliotuunganisha meneja wake na meneja wa kwangu mimi, wanajuana sana, ni marafiki sana. Sasa ilikuwa ni 2025 mwaka ambao tuliacha hapo ile nyimbo.
mwaka jana.
Mwaka jana ilikuwa ni mwezi wa 12 hapo tunaingia kwenye manani kipindi cha Krismasi cha kipindi hicho. Alinipigia simu boss. Eti akanambia, nyinyi wawili ambao mmetoka, tumeona sisi wawili mfanye nini? Mfanye kazi. Unaona? Sasa mimi ile kazi mimi sikuwa naitia akasema tufanye kazi kiaje tena? Kwa sababu ni tajiri, utafanyaje? Utakataa? Hamna jinsi. Kwanza alikuwa ananiambia nifanye na yeye, sijui alikuwa ananiambia na mwingine na Diki. Unaona? Fanya na Diki. Akasema fresh, haina shida, kama ndio hivyo. Haina shida tufanye. Ndio nimeamua sasa nikambisha tukafanya pale. Lakini sasa mgogoro ulikuwa ni wapi? Kwa kuposti. Unaona?
Hapo kwa kuposti hapo.
Nani ataposti sasa? Nani ataposti video? Tukashuti na video, so tuseme ni visuals. Nani ataposti sasa? Mimi ni posti au yeye aposti? Maana kila mtu bosi wake ametia hela na bosi wangu ametia hela. Sasa ambaye ataposti ni nani? Unaona hapo ndio ilikuwa ni kipengele. Lakini sasa mimi nikaona nani account yangu iko kimya sana. Afu account yake kidogo yeye si chukua tu nikaipandisha basi. Hakuna eti nichukua kama promo, lakini Mungu alisaidia. Sasa hivi nikizani na K4 imeenda kwa sababu gani?
Yeah.
Tuseme mimi account yangu inakuwa na bahati tu ya kupeleka nyimbo.
Kweli.
Nikaona acha niachie, ikaenda na ikaenda hivyo, lakini hakuna ati nimetie eti nianze sambaza link eti sijui Facebook, Instagram nitaposti kazi hivi. Hamna. Hamna kabisa.
Yeah, asante sana. Pengine ukimya wako huo wote watu wanatamani kufahamu ni mambo ya mziki ambayo umekutana nazo changamoto kwenye mziki au ni mambo ya familia? In short tutazama kiundani tu, natamani kufahamu tu hapo ndio kifamilia ama kimziki,
Ni kiakili yangu ndo nimeamua kwanza.
kibinafsi yani.
Kibinafsi of course. Lakini soon tu, soon kazi zinaanza, lakini sio eti ni leo au kesho, hamna, nitafanya tu kazi.
Hivi so.
Nadhani Mungu atanitilia mkono na atabariki, maana yeye ndo kila kitu. Tukisema eti sisi mimi binadamu naweza nikasema eti nitafanya kazi kubwa sana, lakini Mungu kama hakunipangia kufanya kazi kubwa sisi nikaifanya. Lakini sasa nikasema mimi hii kazi si nitaiposti tu. Lakini nikaposti ile kazi ikakuwa kubwa, yani kitu ambacho unakidharau wewe Mungu anaweza kukifanya kiwe kikubwa. Alafu na kitu ambacho unaona hiki ni kikubwa, Mungu anakishusha. Yani yote tutilie kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu basi tu.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Pengine siku ya leo huo kurasa za hiyo faili tumeifunika kihivo. Kuna faili nyingine ambapo tunatamani kuifungua, ukurasa mwingine ambapo tunatamani kwenda kufungua. Huu ukurasa unasema hivi. Bila shaka siku za nyuma hapo ulimsikia mchungaji Majaliwa Dalton ambapo mlikuwa naye kwenye lebo yenu ya True Music, kwenye kundi ile ya True Music. Ulimsikia akipanda kwenye interview akidai kusema kwamba yeye hajatubu sawa, anatamani tena kutubu. Kifupi pale True Music ni kweli kwamba mlipitia mambo mengi mengi ya giza giza?
Cha kwanza mimi tuseme hii interview mimi nimeiona ila sijaimalizia bro. Nimeona tu kipande. Sasa mimi vitu hivyo naonaga tu ni upuuzi. Imagine tuseme wewe umeshasema eti mimi sijui kipindi hicho nilikuwa naenda kwa ganga sijui nini. Umeshatubu. Unaona umeshaenda kanisani umeshatubu. Alafu tena mwisho wa siku anza kuja tena baada ya miaka eti mimi sijatubu sawa, inabidi tena nitubu brother. Huu ni upuuzi. Sijamtukana lakini huu ni upuuzi bro.
Kweli.
Unaona? Kwa sababu gani? Yeye ule jamaa sio tena mtu wa kuwa kwenye mamedia.
Kweli.
Unaona? Yeye ni mtu sasa afanye kazi ya Mungu basi aende nayo hivyo. Sio tena tuanze muona tuenda kwenye mamedia hapa eti nakuja kwenye mamedia na mimi naanza kuja, hapana. Kwa kuna kitu baadaye anatafuta, bado ule star anautafuta. Unaona kwa sababu gani brother? Imagine wewe umeshasema nimeokoka, mimi mfano mimi nasema eti mimi hapa nimeokoka, mimi na mambo ya muziki. Yaani sipo, sipendi kusikia mambo ya muziki fresh.
Kweli.
Afu kupita miaka kama sijui miaka kama 5 ngapi?
Ni miaka mitatu, miaka mitatu.
3 sijui.
Miaka mitatu.
Sasa afu tena naanza tafuta tena mamedia, naanza kuja kuambia mimi sijatubu sawa, unaona. Sasa ule ambao unataka kumwambia ule, maana media brother inapeleka watu wengi wanaona. Ule ambao unataka kumwambia, unataka umwambie nini au muelekeze nini kingine ambacho hawajui wao. Wewe umesema sijui mimi usiku sijui nilikuwa naenda usiku natembea uchi sijui na wanga sijui vini. Nionaka hiyo, yani hiyo tuba kama sijui tuba mimi sijui nini kama wanasemaje pale.
Kutubu, wachungaji wanasema ametubu, ameacha.
Sijui kutubu kwake sijui ushuhuda ndo anasemaga ushuhuda.
Ameshuhudia.
Unaona ile ushuhuda nilionaga sana nikafuatilia, lakini sasa hivi mimi siwezi nikafuatilia tena vya kwake kwa sababu naona yeye bado ule star anautafuta. Anatafuta fani na aongeleke. Unaona? Ndo anachokitafuta. Lakini sasa wewe mtu umeshaamua ati mimi nimeshakuwa mtu wa Mwenyezi Mungu, huko niko upande huko. Mimi upande huko sipo. Tena hivi vya media vya kazi gani?
Kwa hiyo ofisi nisikukatize, unaamini kwamba watu wa Mungu kuingia kwenye media wanatafuta na wao star?
Sisemi wote. Kuna watu ambao wanaenda kwenye media kutangaza injili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi nawasihi watu wa Mwenyezi Mungu tuwe pamoja. Yaani hivi tu Mungu atubariki hivi na Mungu awabariki hivi na hivyo fresh. Wewe tutamuelewa anatangaza nini? Injili pale kwenye media. Hata kama anahojiwa, mimi upande wangu mtu ambaye anajisikia upande wake ni halali fresh. Lakini sasa yeye anaenda ati mimi sijamaliza kutubu. Nataka nitubu vitu vingine. Mimi nipitishaga naona mimi brother, mimi waga maisha yangu tunatumia akili sana. Anasema huyu jamaa huyu bado yumo. Sema tu ajika brother, unajua kuna vitu ambavyo mtu anafanyaga afu hiyo siku anaweza kusikia aibu kurudi.
Kweli.
Ati hapa nitarudije hapa kudadeki. Nikirudi hivi hao watu wataniona kama mimi ni mjinga. Tena lakini kile kitu bado kipo moyoni, mtafanyaje? Basi miaka ya kumbe tutaulizana huko bro. Miaka inaenda hii. Sasa ule ujana bro. Miaka ingali bado mingi sana.
Unamwambia kitu gani? Unamwambia kitu gani pengine mchungaji Majaliwa kwa siku ya leo? Na kizana anakuona.
Mimi sijamsema vibaya. Ule ni blaza yangu. Tuseme tena ni rafiki yangu damu sana. Mpaka sasa hivi tuko marafiki, tunaongeaga vizuri tu. Lakini kitu cha kumshauri blaza, achana mambo ya huku. Wewe umeshakataa huku, tuachie sisi huku. Huku ni kwetu. Wewe pambana tu, Jumapili nenda kanisani, ukinialika nakuja kanisani, tunaomba, narudia. Pia wewe sasa huku tena vya kutubu nini? Tubu basi. Yeye cha muhimu sasa Yesu alisema toka pale kwa sema nitatubu, mpaka sasa hivi hajatubu. Kipindi alisema natubu ndio mimi kipindi nianza safari.
Yeah. Kwa sasa hivi ngoja kwanza nisikukatize.
Lakini hivi
Kuna hii kitu ambacho yeye alidai kusema na watu wengi wanadai kusema. Baada ya Dalton kwenda kufanya ushuhuda wake, mziki wa kundi ya True Music ulishuka. Na sio yeye alidai kusema kwamba aone kwamba mziki tu wa True Music bali ni mziki wa Kempo.
Kwa sababu gani? Ana vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya pale. Sasa vile vitu vilivyokuwa alivyoviweka kwenye wazi, sawa? Kama jinsi alivyosema, mlikuwa mnachukuliwa bukta nini, mkavaa sijui nini, watoto wanawafukuzia nyuma, unaona vitu kama vile. Sasa yeye alikwenda kuviweka wazi mbele za Mungu, na Mungu akachukua nguvu za Mungu zikakanyagia zile nguvu za giza pale, na kiasi kwamba upepo wa True Music ukakata kabisa. Na kwa sasa hivi ndio maana unaona mziki hapa nyumbani unafuatiliwa, lakini sio kama jinsi yeye na yeye Dalton alipokuwa Omama.
Ndio yeye alivyoongeaga hivyo kwenye mimi sikumalizia interview.
Hiyo imesikika kwenye interview, umesikia mimi.
Mimi sijamalizia interview. Sasa mimi kitu ambacho mimi nitakachomshauri mimi, cha kwanza sijui anasema sijui vya uchawi. Mimi kusema kweli mimi hivyo sisi nikajua.
Yeah, anadai kiupande wake.
Kwa upande wake labda mimi siwezi nikajua, lakini mimi siamini kama kwenye kazi ya mziki blaza kuna uchawi wote ambao unaweza kutuma mtu eti awe mkubwa. Kama yeye alikwenda kwa upande wake alikuwa anapigwa, waganga walikuwa wanampiga blaza. Wewe huwezi mganga blaza, mganga atakusaidia nini bro? Mganga mtu kama mganga, si binadamu kama wewe. Mungu amempa kila mtu na ruka yake blaza.
Ndio.
Kila mtu na ushawishi wake.
Ndio.
Unaona? Na kila mtu na kitu chake na kipawa chake. Kwa tuseme uganga bro. Uganga, tuseme kitu uganga. Au tuseme kitu mishamba haiwezi kufanya mtu akawa mkubwa hata siku hata moja. Kikubwa kwenye kazi ya mziki ambayo mimi nakuwa naamini kwa upande wangu, cha kwanza ni kupambana bila kuchoka, yani ile focus ya kwako wewe.
Ndio.
Wao utamshawishi mtu kwa sababu umepost tu clip kwa moja chini na Facebook, umepost eti na mtu apendi nyimbo yako, akubali nyimbo ni kali, hamna. Fanya ushawishi mtu apende. Alafu fanya kitu cha tofauti. Unajua kipindi kile ambacho sisi tumekuja bila tukuta watu wanafanya mziki mwingine. Na sisi tukaleta mziki mwingine, lazima utapendwa.
Ndio.
Vibration wamekuta watu wanafanya mziki mwingine, na wakaleta mziki mwingine, lazima watapendwa.
Ndio.
Fulani umekuta watu wanafanya mziki mwingine, yani fanya kitu cha tofauti na kingine ambacho watu wameshakifanya.
Fanya tofauti.
Yaani watu wameshachoka hii style, wewe ukileta style yako mpya lazima utapendwa. Sio eti uchawi bro, acha kuamini mambo ya uchawi, ushirikina nini blaza? Uchawi ni nini? Hakuna kitu kama uchawi kwenye kazi bro. Na kingine ambacho watu hawajui, muziki inakuwa ni nini? Ni focus yako blaza.
Ndio.
Mfano mimi nakuja na posti tuseme clip. Posti clip TikTok moja pap. Hii clip yangu haikuenda, nasema inapozea nyimbo yangu haitaenda hivi. Mbona hii clip yangu haikuenda?
Ndio.
Nilikuwa nategemea nyimbo sana lakini haiendi. Umedharau hivyo. Na hapo hivyo yani hapo hivyo hata ufanya aje?
Sana.
So ushadharau kile kitu. Cha muhimu ni hivi, wewe ukiposti ile moja, unaona haikuenda. Posti nyingine haikuenda. Posti ya tatu itaenda tu. Ya nne itaenda. Huyu akifanya challenge, mwingine kesho atafanya challenge kupitia huyu. Na mwingine atafanya challenge kupitia huyu na kazi itaenda.
Yeah.
So eti waanze kutegemea eti mwenzangu mbona ametoboa, nitafanyaje? Ngoja kwanza nikaloge kwanza na mimi. Tenda kuliwa hela bure. Afu waganga hapo kwetu waongo sana. Mganga
Kivuvu ushafika kwa mmoja mwongo.
gani eh?
Ushafika kwa mganga mmoja ukaona huyo mwongo mwongo.
So eti nishafika kwa mganga.
Ulijuaje waongo?
Si mimi na wagonjwa nyumbani kwao, mimi nawajua vizuri. Mimi na wagonjwa bro.
Yeah, asante sana. Pengine huu ukurasa ni kwamba una mambo mengi kwako mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV, lakini nikuombe tu uzidi kunipa masikio yako pamoja na macho yako. Kwa sasa hivi ni kipindi cha kuburudika pamoja na mwanamuziki maarufu Young Fisi. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea ladha nzuri. Young Fisi, ni kwamba kuna kitu ambacho tunatamani kukisikia ni ile sauti yako, ambapo watu wengi sana ilikuwa ni sauti ambayo ina ujumbe mkubwa sana, sauti ambayo ina sisimuko, sauti ambayo ina mvuto ndani yake.
Mimi nishakwambia blaza, mimi sifanyi kazi sasa hivi. Ila tutafanya kazi. Ha?
Tukumbushie kuhusiana na verse moja ambapo
Blaza, wewe unamaanisha mimi kuimba kwenye mimi si hamna.
ndio kitu ambacho tunatamani kusikia. Sauti ile bado ipo ama vipi? Upepo umeshakata Fisi?
Mimi si blaza, mimi nishagaimba sana kwenye media, nishagaimba sana kipindi hicho niliimbaga sana kwenye media, lakini
Ulimba kwenye MBL. Ndio mara ya kwanza nikizani wapenzi watazamaji wa MBL kukutizama kwenye channel yetu.
sasa mimi siwezi kuimba tena nje. Yaani mimi ni mtu, sio mtu wa kuimba nje tena. Mimi sio mtu tena kuimba nje blaza, nishafanya mengi bro.
Kifupi wewe unaimba studio tu.
Mimi naimba studio, naimba kwenye ukumbi. Hapo fresh. Nje hapana blaza.
Kwa sasa hivi unaamini kwamba kambini kuna ukumbi gani ambapo utakwenda kuperform tofauti na sherehe zetu za sherehe za birthday, aidha sherehe zetu tunasema za kufungisha kwa ndoa ama mtoto kutoka? Tofauti na hizo.
Sasa mimi blaza, mimi na mimi pia unione kabisa kwenye sherehe, mfano sherehe naalikwa, mfano mtu fulani ana ndoa na mimi pale naanza blaza. Aibu kwanza. Mimi na familia na mke na watoto blaza, hapo mimi kuna deki.
Kumbe wasanii unasikia aibu.
Ya blaza. Mimi niweke ukumbini pale nitafanya kazi, niite kwenye show yako nilipe, nitafanya kazi. So tu niweke nje, afu mimi nasubiria wali pale na mimi niko chini pale. Blaza mimi kwanza mimi ulishakuona kwenye mambo ya sijui vya masherehe sherehe sana sana. Mimi sinaga hiyo issue.
Kifupi wale wasanii wanaokwenda kwenye masherehe kama hivyo unaweza kuwaita, unaweza ukawaambia kitu gani?
Ni vizuri blaza. Unajua kila mtu na akili yake.
Kitu kizuri wakati wewe mwenyewe unakikataa?
Mimi kwa upande wangu mimi nakataa. Lakini tuseme kama sherehe ya mtu kama msanii mwenzangu naweza nikaenda, lakini sisi nikaimba.
Hauwezi ukaimba.
Naweza nikaenda na cha zawadi fresh. Lakini kuimba blaza pale, unajua, si unajua mimi nakupe. Blaza, mama akili maina sasa mama.
Young Fisi bwana, niko na Young Fisi ndani ya nyumba na bila shaka umeburudika vya kutosha. Basi tumefika muda mzuri, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na bila shaka umekwisha kuburudika kutoka kwa msanii maarufu Young Fisi. Anadai kusema kwamba hivi soon na yeye ana kazi ambazo anategemea nyinyi watu wa Nyarugusu mpate kuzipokea. Kifupi atakuja kiutofauti. Basi wahage mafanisi wote wa mziki ndani ya kempo wanaokuona kwa sasa hivi.
Goodbye.
Asante sana. Wahage mafanisi wa MBL online TV.
Now goodbye hivyo.
Ya, asante sana. Hii ni Sauti ya Braziliano kwa Mercido, tangazaji lako la muda wote ndani ya Kempo. Kwenye upande wa cameraman nipo na Monde. Tukutane katika vipindi vingine. Usikose kusubscribe, kulike na kushare channel ili wa kwanza kabisa kujipatia vipindi vikali kama na hivi. Bye.